Mwanamichezo uhali gani? Mimi ni yule mwanamichezo wako pendwa kabisa ndani ya Ayoma TV, Super Diego Nixon Bon. Karibu ndani ya kurasa zako pendwa za Ayoma Media ndani ya YouTube na Ayoma TV ndani ya Instagram. Shukran sana kwa wewe ambaye umesha subscribe ukurasa wetu wa Ayoma Media na kwenda kufollow pale kwenye ukurasa wetu wa Ayoma TV ndani ya Instagram. Tupitie yanayohusu michezo kwa mara nyingine tena, ikiwa tunaendelea na sakata na wimbi la usajili, sajili tofauti tofauti zikiwa zinaendelea. Tumeshuhudia Saido Ntibazonkiza akitimkia Simba, tumeshuhudia kina Kibabage wakipata timu mpya na changamoto mpya. Faisal Salum sakata lake bado inaendelea kuwa na vuguvugu hivi sasa, ikiwa wananchi wanapata taarifa njema kwamba mchezaji wao huyo ameweza kukaa vizuri na viongozi wake wa timu yake hiyo ya wananchi na kuzungumza, lakini bado haijatoka official statement kwa maana ya tamko maalum la je, anaondoka ama anasalia ndani ya wananchi, na kama anaondoka anaelekea wapi haswa. Ukumbuke tu kwamba Young Africans na Faisal Salum walipitia kwenye kipindi cha mgagasiko ndani ya siku mbili tatu hizi ambazo zimekatiza hivi karibuni, na tayari Faisal Salum alishakwisha kuaga mashabiki wa timu ya wananchi na timu hiyo ya wananchi kwa kutoa tamko rasmi ndani ya ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram. Je, itakuwaje kama ataweka silaha chini na kurejea ndani ya kikosi au la? Lakini kwa hivi sasa tuangazie yale yanayohusu michezo. Tunaye moja kati ya wanamichezo malijendi wa soka nchini Tanzania na moja kati ya wachambuzi mahiri wa soka nchini Tanzania, Bin Kazumari. Huyu ni Jemedari Saidi. Yes, ambaye yeye kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram alitoa tamko linalosomeka kama ifuatavyo: timu zote za ligi kuu bara isipokuwa Yanga Sports Club wanapaswa kuithamini, kuiheshimu na kuilinda Ihefu Football Club kama benki inavyolinda pesa. Wahakikishe pia wanabaki ligi kuu kwa hali na mali, kama sio Ihefu FC kuwatoa utumwani, leo unbeaten zingekuwa 60. Yes, amemaliza na alama za mshangao hapo. Yes, huko akisindikiza na maneno anayosema Ihefu FC ni kama Nabii Musa na Wanaisraeli pale Misri. Yes, akiwa ananadi tamko ambalo amekwisha kulitoa hapo awali kwamba Ihefu ndio imewatoa utumwani vilabu vingi vya soka nchini Tanzania. Naweza kusema vilabu vyote kwa maana Young Africans ameweza kumaliza msimu uliomalizika na msimu huu alicheza mechi kadhaa pasina kupoteza mchezo kati ya timu zote zilizokutana nazo ndani ya ligi kuu soka Tanzania bara mpaka pale Ihefu alipokuja kukomesha safari yake unbeaten akiwa amefikisha amekomea kwenye unbeaten 49 pekee. Yes, pengine mpaka leo hii unbeaten zingekuwa 60. Kwa maana hiyo, tofauti na Ihefu hakuna timu yoyote ambayo ingeweza kuifunga Young Africans, kwa maana hata baada ya Ihefu kuifunga Yanga, Yanga haijapoteza mchezo wowote ule dhidi ya timu nyingine yoyote ya ligi kuu soka Tanzania bara. Na kwa mwenendo alionao Yanga hivi sasa, unaiona unbeaten nyingine ikianza kutafutwa kutokea hivi sasa, ambapo tayari wana unbeaten zao kadhaa, unaona wakienda kuivunja rekodi yao ama kuweka rekodi nyingine. Yote ni kusubiri na kuona. Na je, utueleze pengine msimu huu huoni Yanga ikipoteza mchezo mwingine dhidi ya timu yoyote ya ligi kuu soka Tanzania bara? Tueleze kwenye uwanja wa comments. Tunazo timu nyingi kubwa kama Azam FC ambaye amecheza naye michezo miwili tayari, kwa maana wa nyumbani na ugenini, ameshindwa kufua dafu mbele ya Young Africans. Simba amebaki na ukubwa wake, ataweza? Singida Big Stars wataweza? KMC wataweza? Timu zingine zilizosalia zitaweza? Ni kusubiri na kuona. Mimi ni Super Diego, mwanamichezo wako, karibu sana ndani ya Ayoma Media. Asante.